Ni Jumatano ya tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2025. Haujambo na karibu sana mtazamaji wa Mlimani TV katika kipindi hiki cha Mlimani Leo Asubuhi, na ikiwa ndicho kile kipengele chake cha kwanza kabisa cha yasemavyo magazeti. Jina langu ni Emmanuel Mwela. Karibu basi mtazamaji, tuweze kuangazia kurasa za magazeti tulionayo hapa studio kwa siku hii ya leo. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa iliyopewa uzito katika ukurasa wa mbele ni Samia ataka uadilifu, lakini agusa mambo manne ya utumishi wa umma, lakini pia asisitiza uwajibikaji utatuzi kero za wananchi. Habari hiyo utaikuta katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini habari nyingine, Mpina ainguliwa kugombea uraisi. Uteuzi wagombea urais na ubunge na udiwani hii leo. Lakini kampeni kuanza kesho, wagombea wapewa masharti. Habari hiyo utaikuta katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini habari nyingine, Majaliwa asifu thamani DCE kufikia trilioni 21. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine, Migiro asema CCM itashinda kwa kishindo. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na nikizigeukia sasa kurasa za nyuma kunako michezo na burudani, Rais Samia atoa maagizo maandalizi AFCON mwaka 2027, lakini Madagascar yatinga fainali CHAN. Hizo ndizo habari zilizoandikwa katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na sasa tulitazame gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ambapo habari kubwa imeandika uchaguzi mkuu TLC yashtuka, lakini yaomba kukutana na rais kujadili mustakabali wake, yadokeza mambo 21. Ni mambo yapi hayo? Ukurasa wa pili unao ndani wa taarifa hiyo. Lakini habari nyingine, Mpina ainguliwa kugombea urais, chama chake chaweka msimamo kutinga mahakama kuu kuweka zuio utekelezaji uamuzi wa msajili wa vyama vya siasa. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine, rais atoa maagizo mazito kwa Makalla. Ni maagizo yapi hayo? Ukurasa wa pili unao ndani wa taarifa hiyo. Na katika kurasa zake za nyuma kunako michezo na burudani, Feitoto na ndoto za Simba na Yanga. Ni ndoto zipi hizo? Mimi sijui bana, lakini katika habari picha anaonekana kiungo mshambuliaji wa klabu ya Azam Faisal Salum Abdallah Feitoto. Na habari nyingine, vita ya namba Simba yaanzia kambini Misri. Ni kwa namna gani? Basi ukijipatia nakala ya gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii utaweza kujua undani kabisa wa taarifa hiyo. Na sasa tulitazame gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ambapo habari kubwa imeandika CCM kuiteka Dar kesho ikizindua kampeni zake. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine, Dr. Migiro apokelewa makao makuu ya CCM kwa kishindo. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini Biteko ataka utekelezaji wa maazimio ya kimkakati. Habari hiyo pia utaikuta katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na habari nyingine, Samia asema viongozi tekelezeni majukumu kwa uadilifu. Na katika habari picha anaonekana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akiwapisha viongozi mbalimbali jana Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma. Na katika kurasa za nyuma kunako michezo na burudani, Simba yasogeza mbele hafla uzinduzi wa jezi. Ni kwa sababu gani? Jipatie nakala yako ya gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku, ili uweze kujua undani wa taarifa hiyo. Lakini habari nyingine, ligi kuu Zanzibar yatimua vumbi Septemba 20 na yatimua vumbi Septemba 20. Na sasa tulitazame gazeti la Mwananchi Tanzania, ambapo habari kubwa imeandika msajili amkalia kooni Mpina, asema kisheria uteuzi wake ni batili, hastahili kuwa mgombea urais. Na hii ni baada ya Monalisa kupinga uteuzi wa Mpina na ACT yakimbilia mahakamani. Ni sababu zipi hizo? Mwananchi Tanzania lina undani wa taarifa hiyo. Lakini Samia afunguka pangua pangua ya Amos Makalla. Ni kwa sababu gani? Ukurasa wa 3 unao undani wa taarifa hiyo. Na habari nyingine, mkwamo wa katiba mpya na vilio vya wanasiasa. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na tukimaliza sasa na gazeti la Mwanaspoti kata ikiwa michezo na burudani. Gazeti hili ni maalum kwa ajili ya michezo na burudani. Habari kubwa iliyoandikwa, mambo matatu ya kitasa kipya Yanga. Ni mambo yapi hayo? Jipatie nakala yako ya gazeti hili ili uweze kujua undani kabisa wa taarifa hiyo. Lakini habari nyingine, mastaa 10 wasubiri kambini Azam. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini Mfaransa Atambua mavitu yake akitoa angalizo. Ni kwa namna gani? Jipatie nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani ili uweze kujua undani wa taarifa hilo. Na hizo ndizo taarifa zilizoandikwa katika magazeti asubuhi ya leo kutokea hapa Mlimani TV. Mimi ni Emmanuel Mwela, asante na wakati mwema.